Nimekuwekea story kuhusu Harmonize kusema kwamba anaacha pombe, yani ametangaza rasmi kabisa anaacha pombe, Mungu amsimamie. Sasa Konde kwenye Insta story ameweka posti nyingine, ni posti ambayo inaonyesha bonge moja la mjengo, mjengo mkubwa kabisa ukiwa katika harakati za kutengenezwa. Ni bonge moja la nyumba ambalo ni ghorofa moja. Baada ya kuposti video hii kwenye caption, Konde ameandika, leo sijalewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congrats Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Ya dunia ni mengi na walimwengu nao wanamuomba Mungu, naye hana hiana, muda mwingine anawapa. Mambo yakikaa vibaya na hamia kwako Mama Konde, sijalewa na silewi tena. So unaona hiki ambacho Harmonize amekiandika hapa na kusema kwamba sijalewa, kwamba leo hajalewa na amefanya mambo ya msingi sana, na anasema huu ni mjengo mwenyewe, anasema kanyumba, yani amemjengea mama yake kanyumba. Haka unachokaona katika video hii Konde anakaita kanyumba, lakini kiuhalisia hili ni jijumba, bonge moja la jumba kweli kweli. Kwa hiyo Harmonize amesema kabisa hapa kwamba ni mjengo ambao amemjengea mama yake, na hatujui kwa hapa da mjengo huu uko maeneo gani, japo tulipata bahati ya kusikia tetesi za chini kwamba Konde anajenga jumba maeneo ya Madale. So hatujui ni mjengo huu ambao ameposti hapa au jumba hili ni jumba jingine kabisa, lakini kubwa ni kwamba ni jumba ambalo Harmonize anammalizia mama yake. So hongera sana kwa Konde kwa sababu unafahamu kama unapata kidogo basi ni vema kuwekea mazingira wazazi kukaa sehemu nzuri, na hiki ambacho Harmonize amekifanya kiukweli ni jambo kubwa sana. Hongera sana kwa Konde Boy na jumba hili ambalo ni zawadi kwa ajili ya Mama Konde. Na mwisho anasema kwamba mambo yakikaa vibaya nahamia kwako Mama Konde. Kama mambo yakimwendea vibaya basi anahamia kwa Mama Konde. Niambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Kipi?
Pale kwenye kuna mlango kutoka kule juu.
Eh.
Kwa pale natakiwa tuzibe. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa uchague sasa nini? Ni gym wanakuwekea gym au ni nyumba tu au sehemu tu bana, mradi huu mlango.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.